Sasa sikia bro, mimi kwa nataka nikusaniwe kama mwanaume mwenzangu. Nimepita mtaani kwako, nimemwona mkeo yupo. Kwa hiyo kama ulikuwa unahisi bado hajarudi, kuwa makini bro.
Oya, sikia nikwambie mwanangu Igo Ndege Ogoko. Kimazingira mimi nishakupangilia. Wewe ule chula achana naye mtupe. Kwa sababu mimi maisha ya kweli nimekuja kuchunguza, nimegundua kwamba anaruka na mwanangu yule pale Gozi Gwaiman. Wewe mtupe, achana naye, usije ukatafuta mabalaa bure.
Sasa mimi naachana naye vipi wakati amesha kula hela zangu nyingi? Alafu isitoshe hilo dili wewe ndio uliyenipa. Sasa nashangaa unavyonigeuka. Kwa hapo lengo lako nini? Unataka mimi nipate hasara?
Sasa unashindwa kuliacha hilo jambo lipite. Hivi mpaka sasa hivi umepoteza mali ngapi? Mali kibao ushapoteza. Sasa unashindwa kumfuta chula mmoja wewe. Ila kama unaendelea kuling'ang'ania hili jambo, wewe pambana nalo mwenyewe. Ah, mi simo. Changa pwani huo shautupa mimi.
Sikia Shenzo, mimi najua mkono mtupu wa urambwe. Hebu ngoja tufanye kitu ili kurahisisha jambo.
Nini? Unanipa rushwa au vipi? Sema baridi. Weke mazingira. Nipe siku mbili tatu hivi za kujifikiria kwanza kuhusu hilo swala lako, au sio?
Sasa siku mbili tatu kivipi? Wakati ili swala nilitaka tulifanye kwa uharaka, tena leo.
Tula kwanza. Tula. Sikilizia sana ipite. Ngoja kwanza niongee na mama mtu hapo. Alafu wewe tutamalizana hata mida baadaye, au vipi?
Oya, tula basi nianze mimi kichwa wangu vipi?
Unaanzaje vipi wewe? Wakati mimi ndo nimepoteza hela nyingi kwa ajili yako.
Wewe unajua unataka kuleta mambo mengi.
Ah, acha nianze kaka. Acha nianze kaka. Mimi nimepoteza hela nyingi bwana kwa ajili yake.
Oya. Washenzi. Vipi sasa, mbona nilishakupangilia ndonga kwamba huyo hapa mama yako? Alafu dakika za mwisho naona kama unataka kuleta tamaa hivi. Kwa unataka kumla mama yako sio? Oya babu, tamaa ilimponza fisi mzee. Yaani kidunia ile tamaa mbele mauti nyuma, lakini kwa masela tamaa mbele nyuma inakata kona. Sasa jiangalie.
Oya. Hapa tuchekeche mwanangu Igo. Ishakuwa noma tayari.
Mara, kwa nini umekuwa ukiyaweka rehani sana maisha yako? Kwa nini unashindwa kujihurumia? Yaani haujali kabisa kuhusu usalama wako. Utakuwa mtu wa matukio mpaka lini? Narudia tena kukwambia, sometime utakuja kuyakoroga, alafu utakuja kukosa kabisa msaada. Alafu hayo sio maisha. Jaribu kubadilika basi. Jaribu kuachana na hayo mambo. Kwa nini usiishi maisha yako? Umekuwa mtu wa kuhangaika siku zote tu. Kwa nini?
Lakini wale mimi sijafanya kitu chochote kile. Mimi nilikuwa napita tu wakanivamia ndo wanataka kunibaka.
By the way, mimi sihitaji kujua yalianzia wapi, ilikuwaje. Kwangu sio issue. Ila nakusihi tu, achana na hayo maisha. Kwa sababu mara nyingi mwisho wake huwaga ni mbaya. Unaweza ukaenda.
Mume wangu, haya mambo yataenda hivi mpaka lini? Hakuna siku ambayo unanipa muda wa kunisikiliza mimi kama mke wako. Na haujui kama kuna muda ambao mimi ninakuhitaji. Lakini kila nikijaribu kukwambia unanipuuza. Kwa nini unanifanyia hivyo mume wangu? Kwa nini hujali hisia zangu? Kwa nini unanifanya mimi kama house girl ndani ya nyumba yangu mwenyewe? Mambo kama haya yataisha lini? Na mimi nachoka. Jaribu kunielewa basi.
Mam, haya yote wewe ndio umeyataka. Wewe ni mwanamke wa aina gani ambaye huwezi kuangalia muda maalum wa kuzungumza na mmeo? Nikitoka makelele, nikirudi makelele. Wewe nimeshakuwa mfuga kasuku mimi humu ndani. Na hata kama nikisema nikusikilize, hakuna lolote unalozungumza. Unaongea upuuzi tu. Sasa nisikilize mama. Wewe nimeshakuona kabisa kuna kitu nakitafuta. Na hicho kitu u karibu kukipata. Wewe endelea tu.
Mume wangu, hakuna siku hata moja nilishawahi kuzungumza na wewe tukaelewana. Kila siku unanipinga. Haswa nikiwa nazungumza kuhusu matatizo yako. Unakuwa hutaki kunielewa kabisa. Nafikiri mara ya mwisho unakumbuka nilizungumza na wewe kuhusu dada yako amekuja hapa amenichamba. Lakini cha ajabu ulinibadilikia na kunipiga kama mimi ndo mwenye makosa. Na hata zikitokeaga kesi za mama yako.
We tena ishia hapo hapo. Unajua nimekuangalia sana ukiongea upuuzi wako hapa. Nisikilize nikwambie. Kuanzia leo nakupa taraka. Tena sio taraka, nakupa taraka tatu. Namaanisha kuanzia leo hii wewe sio mke wangu tena.
Inaumia kimya, neno la mwisho linabaki.
Yaani wewe kosa lako ulivyoanza kumchokonoa chokonoa mama yangu. Yaani hapo ndio maharibu kabisa. Hivi unafahamu kama mimi nina kapu la kesi zako nyingi sana kuhusu mama yangu? Na yote nilikuwa nafumbia macho. Nachukulia masiala labda ni uongo, labda unasingiziwa, lakini leo wewe ndio umenithibitishia. Sasa narudia kusema mara ya mwisho kwamba wewe sio mke wangu tena. Na wala sikuhitaji na sihitaji kusikiliza kwa neno lolote lile. Naondoka. Naenda kwa mama yangu. Nikirudi nisikute hata harufu yako.
Decision of love, nimuache au nibaki? Decision of love, moyo unachanika taratibu. Decision of love, nakupenda.
Hivi ni nani aliyekupa mamlaka ya kuja nyumbani kwangu bila taarifa? Na ni nani aliyekuruhusu kuingia ndani kwangu? Sitaki kuamini kama hiyo ndo tabia uliyofundishwa nyumbani kwenu, kwamba unaweza ukafika kwenye majumba ya watu ukaingia bila ruksa ya wenyewe. Okay. Kitu gani kilichokuleta hapa?
Samahani kwa hilo, lakini kilichonileta hapa, nimegundua kuwa wewe ni mwanaume wa tofauti sana. Na katika maisha yangu yote nilikuwa nikiamini wanaume ndio changamoto kubwa sana kwa wanawake. Na hata mama yangu alikuwa akiniaminisha hivyo tangu utoto wangu. Na ukizingatia hata mimi watu ambao niliwahi kukutana nao sio watu wenye kujali wanawake, sio watu wenye kuwaheshimu wanawake, na sio watu wenye mapenzi ya kweli kabisa na wanawake. Yaani ni watu ambao wamekuwa wakiwachukulia wanawake kama tambara la deki ambalo unaweza kulitumia na kulitupa. Lakini wewe nakuona upo tofauti sana. Ni ajabu kwa kipindi hiki tulicho nacho kumwona mwanaume ana mapenzi ya kweli kwa mwanamke wake.
Amara, unajua umekuwa ukizunguka sana kwa maneno mengi na umezungumza vitu vingi sana, lakini hayo sio majibu ya maswali yangu niliyokuuliza. Labda tuachane na hayo. Unaweza sasa kuniambia kitu gani kilichokuleta hapa?
Mara ya kwanza uliponipa kazi ya kukupatanisha wewe na mwanamke wako, sikuchukulia serious kwa sababu nilikuwa siamini kabisa katika mapenzi. Ila kwa sasa nipo tayari kukusaidia kwa hali na mali. Lakini shida ni moja, mwanamke wako tayari ameshapata mwanaume mwingine. Sasa sijui kama itakuwa rahisi.
Nalijua hilo, na hata mimi tayari nilikuwa nimeshabadilisha mawazo yangu kuhusu Tausi. Kwa sasa sifikirii tena kuhusu yeye. Kwa hiyo kama ulikuwa unafikiria kuhusu hilo, wewe achana nalo tu na uendelee na shughuli zako.
Yaani katika siku zote tangu nimekufahamu, leo ndo umefanya maamuzi ya kiume. Lakini pia samahani kama nitakuwa nakukwaza. Hivi yule mwanamke alikuwa na kitu gani hasa special ambacho mwanamke mwingine yote hana hadi ulikuwa unamng'ang'ania hivyo?
Sikia, unaweza kwenda sasa, nahitaji kupumzika. Na pia sihitaji uje kwangu kiholela holela hivyo. Iwe mwanzo na mwisho kuingia ndani kwangu bila ruksa yangu. Nafikiri umenielewa, unaweza ukaenda.
Decision of love, huu ni uamuzi wa mapenzi. Kumia, kupona nikiwa upande wako. Decision of love, huu ni uamuzi wa mapenzi. Kulia, kucheka nikiwa mkono wako. Oh yeah. Wakasema tena, tafuta njia nyingine, lakini mioyo yetu tayari imeandika hadithi. Kuna makosa, kuna makovu, kuna doa, lakini bado mimi na wewe tumesimama.
Amara, mbona kama uko sawa? Una tatizo?
Unaponiangalia kwa hofu
Hapana mama, mimi niko sawa tu, sina shida yoyote.
una uhakika kweli?
Wewe unataka kuniambia kwamba mimi wewe sikujui? Amara, wewe ni mtoto wangu. Umekaa tumboni kwangu miezi 9 na nimekulea mimi mwenyewe, kwa hiyo nakufahamu vizuri. Hebu niambie, una shida gani?
Mama, mimi sina shida yoyote ile. Mimi mbona niko sawa?
He? Kwamba unataka kuniambia umeachana na yule mwanamke? Bora jamani. Maana mwanamke ana kashikashi, ana makelele kama mashine ya kusaga. Basi sawa, ukija tutaongea vizuri. Aya.
Mama, kuna nini kinaendelea?
Mobi huyo eti ananiambia kwamba kaachana na mke wake.
Sasa mama, hili ndio jambo la kufurahia kweli? Afu kumbuka yule ni mwanao. Na huyo Mariam pia ni mka mwanao. Sasa mimi nashangaa hapo, hata kinachokufurahisha wewe ni kitu gani? Hata kama kuna matatizo hapo nyuma yalitokea, lakini hiyo sio sababu ya wewe kufurahia. Alafu kumbuka wewe ni mzazi ujue.
Kwa hiyo wewe unataka kunipanda mimi kichwani, si ndio? Unanisababishia hata ile jambo ninalotaka kukwambia nisikwambie. Unavuka mipaka yako sasa. Umeshasahau kabisa kwamba mimi ni mamako. Naomba unisikilize wewe. Kuna mtu alikuja hapa anakutaka wewe. Tena ana dau zuri tu. Kwa hiyo hakikisha unaenda kumchetua vizuri tu. Ukija hapa uje na pesa ya maana.
Mama, naomba unisamehe kwa hiki nitakachokwambia. Kwa muda mrefu sana nimekuwa nikikusikiliza kila utakachoniambia, na sina lengo la kukuvunjia heshima mama yangu, ila kwa sasa mimi nimebadilika sana na sihitaji kabisa hayo mambo. Yaani sasa hivi nataka nitengeneze maisha yangu. Sitaki tena kujidhalilisha, sitaki tena kuuza utu wangu. Nahitaji nipate mwanaume wangu mmoja tu ambaye nitatulia naye.
We koma wewe. Tena hayo mambo sitaki kuyasikia kabisa. Unasemaje? Naongea na wewe. Hebu rudia tena, unasemaje?
Mama, mimi ninachokisema namaanisha. Sitaki tena habari za kujiuza. Kwa hiyo ukitaka kuendelea endelea tu na hayo mambo. Ila kiupande wangu nimefika mwisho.
Ulinishika mkono tukavuka giza, leo ninatembea peke yangu tena. Uliahidi kubaki hata dunia ikichoka. Uliahidi kubaki hata dunia ikichoka. Leo barua zako naziogopa. Decision of love, nimuache au nibaki? Decision of love, moyo unachanika taratibu. Decision of love, nakupenda, najiumiza. Decision of love, yeah.